Kushughulika katika masuala mazima ya kuendeleza chuo kikuu chetu. Aidha, napenda kushukuru na kuupongeza uongozi wa Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya kwa kuona umuhimu wa kuandaa na kuadhimisha wiki ya utafiti na ubunifu. Kwa hakika, ubunifu na utafiti ni nguzo kubwa katika maendeleo ya taaluma, kilimo na uchumi wa taifa letu. Ninayo furaha kubwa ya kupata fursa ya kuzungumza na hadhira hii siku ya leo. Ni heshima kubwa sana baba yangu Profesa Mruma kwa hii nafasi mlionipa. Kwangu naiona ni heshima kubwa kwa sababu kwanza nyie ni walimu wangu, ndio mlionipa mwanga na mimi leo nimeweza kufika hapa, lakini bado mkaona kwamba niweze kuwa mgeni rasmi katika tukio hili kubwa sana, kushughulikia masuala ya utafiti na bunifu, ndio nchi ambapo imetufikia kumpitia rais yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mimi nimekuwa mwanafunzi hapa kama ulivyosema. Nimefurahi sana kwanza kumwona Dr. Ukende. Dr. Ukende Kingu, nimefurahi sana dada yangu kukuona. Wakati nakuja kusoma hapa nilikuwa mfanyakazi wa hapo Tazara. Kwa hiyo nilikuja kusoma kama mtumishi wa serikali. Nimefurahi sana dokta, ule ukali umenisaidia. Naomba uongeze ili wasaidiwe zaidi. Yaani wakamate vizuri sana hawa ili wote muweze kusoma hapo vipi? Au mgeni rasmi hafai, anataka mkamatwe. Ukali wa wazazi na walimu, ndugu zangu, una faida kubwa sana maishani. Ukishatoka madarasani ndio unaenda kuiona faida yake. Kwa hiyo nikushukuru sana, nimefurahi sana. Msalimie Dr. Lulu Luflenge, Mr. Kitapangwa sijui bado yupo. Kwa kweli na walimu wote ambao walitufundisha tuliohitimu 2012. Nafikiri tulikuwa darasa la kwanza au la pili kwa business administration. Kwa hiyo niseme na furaha sana. Nimetoka kuwa mwanafunzi leo mgeni rasmi. Wanafunzi oye. Na nyie kesho mtakuwa wageni rasmi, si eti? Ina raha yake, yani mngeweza kufungua moyo wangu. Nimefurahi sana. Asante sana kwa hii nafasi. Leo mimi pamoja na nyie tumekusanyika kwa ajili ya uzinduzi wa wiki ya utafiti na ubunifu wa Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya kwa mwaka huu 2024. Maadhimisho ya wiki ya utafiti na ubunifu ya mwaka huu yameongozwa na kauli mbiu inayosema nafasi ya utafiti na ubunifu katika kuimarisha kilimo. Kilimo oye! Wanafunzi, kilimo oye! Kilimo ni uti wa mgongo, na kilimo kwa serikali ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan kinaendeshwa kisasa na kiteknolojia kama ambavyo tumemsikia dada Rehema. Masuala mazima ya industry ya kilimo ni mapana, sivyo ambavyo kilimo kile cha mababu zetu cha jembe la mkono tu. Sasa hivi tunalima kwa kiteknolojia, tunatunza mashamba kiteknolojia, mashine zinalima, zinapanda, zina control majani ili tusipalilie inapobidi kupalilia, lakini vile vile mwisho wa siku zinavuna, lakini hapo hapo zinakwenda kukufanyia mpaka ile final stage ya wewe sasa kuondokana na mapumba, kama ni mahindi ni mpunga, na kuipata ile malighafi safi. Kwa hiyo niwapongeze pia kwa kujikita katika kauli mbiu hii muhimu ya utafiti na ubunifu kuimarisha kilimo. Na nitaipeleka hizi salamu kwa kaka yangu Mheshimiwa Bashe, waziri wetu wa kilimo, aweze pia kutembelea hapa MUST kuongeza ari na hamasa kwa wale ambao wapo kwenye hiyo industry. Kilimo ni uti wa mgongo wa uchumi wa taifa letu.
Lakini bado kinakabiliwa na changamoto mbalimbali zinazohitaji majibu ya kitafiti na kibunifu. Kwa hiyo kupitia hii wiki ninaamini tunakwenda kushare ideas, namna bora ya kuendelea kujiboresha, na sisi kama Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya kuwa sehemu ya kupata majibu ya hizi changamoto, na ninaamini tutakwenda kutumika vizuri katika taifa letu kwa kuisaidia serikali kupitia wizara ambazo Mheshimiwa Rais amezigawa kurahisisha majukumu yake. Na ni vizuri tukafahamu kuwa utafiti pamoja na ubunifu unaweza na una nafasi kubwa ya kutatua hizi changamoto zinazokabili sekta ya kilimo, na ikatusaidia hata kuongeza uzalishaji katika kilimo. Kwenye hili mfano ukaenda pale Mbarali, Profesa Mvumi, wale wazee wetu wa zamani wamezoea akilima heka moja ya mpunga kwa namna yake ile ya kizamani anavuna gunia 18. Lakini sasa hivi kupitia bunifu kama hii ambayo hapa Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya mnafanya sasa hivi, mkulima anayetumia teknolojia vizuri heka moja anaweza ikaigharamia mpaka anavuna kama shilingi milioni 2 milioni 3, lakini anaenda kuvuna magunia ya mpunga 20 hadi 25. Sasa utaona kwa bei ya sokoni anakwenda kuwa mnufaika mkubwa sana. Kwa hiyo kupitia wiki hii ambayo tunakwenda kujadiliana mambo mbalimbali ya kitafiti na ubunifu, ninaamini mnakwenda kuwa sehemu ya tija ya kuona tunaendelea kuwasaidia wakulima katika mazao mbalimbali, walime kwa tija, wasilime kwa mazoea. Kwa sababu mtu mwingine anakuambia mimi siwezi kufanya accumulation ya hela, kuwekeza hawezi, kutunza fedha saving hawezi. Kwa hiyo anaona bora alime ile hela tu, awe anapeleka kule 5,000, kesho 10,000, kesho kutwa, alafu mwisho wa siku anaenda kuvuna mazao ambayo hapati faida, lakini tu inakuwa ni mazoea na kupata, inakuwa kama alifanyia shambani badala ya kufanya iwe ni sehemu ya kujiongezea kipato, lakini ametunza tu pale ile hela, maana angekaa nayo ndani huenda angekunywa pombe na kushare na marafiki na ikabaki kuisha. Kwa hiyo naendelea kupongeza kauli mbiu hii ambayo inaunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, katika maadhimisho ya wiki hii ya utafiti na ubunifu, tuendelee kutambua ni jinsi gani Chuo cha Sayansi na Teknolojia Mbeya kimeendelea kuwa mfano bora wa kuigwa katika utafiti, ubunifu, uhandisi, sayansi na teknolojia pamoja na uwezeshaji wa teknolojia maeneo ya vijijini. Kwenye hili niwahakikishie, mtembee kifua mbele. Wajumbe mpo? Si tumezoea kuitana wajumbe bwana. Wajumbe huko mtaani tuna soko. Koma. Kama alivyoongea dada Rehema, lazima ujitofautishe. Usisome hapa kwa sababu baba amekwambia nenda chuo, na usiwe tu uko hapa kwa sababu TCU ilikupangia kuja MUST. Tumia vizuri uwepo wako MUST, hautajuta. Hata huko nje tunathaminiwa, ndio maana hata mimi niko hapa nilipo, na imani kubwa ya Mheshimiwa Rais ameendelea kuniamini na kuniteua kuendelea kumsaidia mjumbe mwenzenu. MUST oye! Sambamba na hilo, Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya kimeendelea kufanya vizuri katika maeneo ya elimu insia, humanities. Profesa pale akawa ananipa nondo kwenye hili: biashara, ujasiriamali, kilimo biashara, mafunzo ya walimu wa elimu ya ufundi pamoja na vifaa tiba. Naomba kuyataja machache Kama ifuatavyo. Matunda kwa Tanzania ya nje ya nchi. Juhudi za ubunifu na utafiti kutoka Chuo Kikuu cha Sayansi Teknolojia Mbeya zimeweza kutatua changamoto mbalimbali katika jamii yetu. Udahili kufikia wastani wa wanafunzi 12,000 na watumishi 800 wa taaluma na wasio wa taaluma ndani ya muda mfupi ni jambo la kufurahia na kupongezwa. Kwa kulitambua hili, ndio maana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alitenga muda wake na kuja kufanya uzinduzi wa jengo la taaluma la ndaki ya Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya, kampasi ya Rukwa. Na kama ikimpendeza, basi ni vema tumuombe pia aweze kufanya hivyo kwa majengo mengine siku za usoni. Dr. Samia oye! Alitenga muda akaja, akaona, akafurahishwa na mwisho wa siku akazindua. Lakini kazi inaendelea kupitia HEET. HEET ni Higher Education for Economic Transformation, na majengo haya yanaenda kukiweka Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya katika ramani ya kitaaluma duniani. Tumeshuhudia wageni wakubwa wakiwemo balozi wa Russia wakija kutembelea Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya na kuahidi kuendeleza mashirikiano ili kuunganisha chuo chetu na vyuo vikuu duniani. Haya yote ni matunda ya kuwa kwanza na uongozi thabiti wa chuo. Profesa Mvuma pamoja na timu yake wanapambana, wanashirikiana, wanatoka kama dada Rema alivyosema exposure, wengine ambao wamefanikiwa zaidi. Leo hii tunaona balozi wa Russia tayari yupo tayari kushirikiana kuona kwamba chuo chetu kinaendelea kuboreka. Na kwa taarifa kama hizi, Profesa Mvuma, na kwa mambo ambayo tunakwenda kuyafanya katika wiki hii, ninaamini taarifa sahihi ikimfikia rais wetu hata sita kurudi tena na kuja kuzindua majengo hayo. Kwa hiyo mimi nikuombe tu muendelee kukaza buti, tufanye kwa ustadi mkubwa kama ambavyo mmekuwa mkifanya, na haya yote yanawezekana, na ninaamini kwa mimi kuongea hapa taarifa zitamfikia Mheshimiwa Rais wetu Mama Rahim, mama mwenye upendo, hawezi kusita kuja kuongeza hamasa kuja kuzindua majengo hayo. Na katika hili pamoja na mashirikiano na nchi ya Russia, binafsi dada Rehema umenivutia. Ni binti mdogo lakini confidence kubwa, lakini ujuzi mkubwa, kipawa nimekiona ni kikubwa. Ninaamini wanafunzi mlioko humu ndani pamoja na wakufunzi, tukimtumia vizuri huyu binti, kila mmoja humu ana exit yake nzuri sana. Na tusing'ang'anie sana vidogo tulivyo navyo, tufikirie nje ya box. Kama huyo kijana zao letu anaweza kupata milioni 15, basi mkufunzi jitafiti. Kama unafikia hapo, basi tulia, endelea kufundisha. Lakini kama unafikia hapo na unatamani kuongeza kipato, maana yake utabaki kuwa mkufunzi wa MUST, lakini unaenda kuongeza na kitu kingine. Haya maisha yanahitaji uchumi. Bila uchumi thabiti hatuwezi kutoboa kwa ukamilifu wake. Kwa hiyo nawaomba tumtumie Rehema hadi ajute kuja kuongea hapa leo, kwa sababu sisi wakufunzi, sisi wenyewe kwanza tunamhitaji Rehema. Tayari ana exposure, tayari ana connections, si ndio? Tunamhitaji. Lakini sisi wakufunzi tuna familia, tuna watoto, tuna jamaa zetu, si ndio? Tuwapeni hii exposure kumpitia Rehema. Lakini na nyinyi wanafunzi huko, changamkieni fursa. Siwaambii mkatishe masomo hapa MUST. Mchukueni mawasiliano ya meneja wa Golden Star Consultants ili Unavyoelekea mwishoni kwenye masomo yako, tayari unakuwa umetengeneza mawasiliano ambayo yanakupa connection ya moja kwa moja. Na hiyo connection maana yake nini? Soma kwa bidii, faulu vizuri, uingie kwenye soko la ushindani, kwa sababu wanaoomba ni wengi. Kwa hiyo yule anayefaulu vizuri zaidi ndiye anachukuliwa. Yeye katuambia alikuwa ni best student kwenye research, na ndio maana mwalimu wake akamwamini akampa hiyo, watoto wa mjini wanasema akampa pande. Hajafanya makosa, pande la kule Uturuki akalifanyia kazi, leo anaenda nchi mbalimbali. Kwa hiyo tumtumie Rehema vizuri, mimi nitakuwa mmoja wa kukutumia, na mimi na watoto. Na baada ya siasa kustaafu pia, si unajua nahitaji kwenda huko. Kwa hiyo tutawasiliana kwa karibu sana. Mdogo wangu, nimekufurahia sana na nikupongeze Dr. Mwakinani yule Mwakitalima aliyemwalika. Mmealika mtu sahihi sana, mtu ambaye ameweza kutoa hamasa, na ninaamini tukimtumia vizuri, kuna watu humu watakuja kutoa shuhuda baadaye. Lakini vile vile tuna uwezeshaji wa wabunifu na wajasiriamali. Nafurahi kusikia kuwa chuo kimetekeleza yafuatayo: kuendesha programu ya Robotics Lab for Kids, yani mafunzo ya watoto masuala ya robot na akili mnemba, zinaandaa kizazi kijacho cha wavumbuzi. Hongereni sana MUST. Huku ndiko sasa dunia iliko, na sisi kama Wizara ya Habari, Mawasiliano, Teknolojia ya Habari, ambao tuko chini ya Mheshimiwa Waziri wetu Jerry Silaa, tuna wataalamu, tuna idara ya, tuna DG mmoja anaitwa Dr. Kundwe, anahusika na tume ya TEHAMA. Kule ndiko tuna nyumba zetu za bunifu, na Mheshimiwa Rais katika hili kaingiza mkono, katoa fedha nyingi. Tunajenga hubs 8 nchi nzima kwa kuanzia, na tunamshukuru mkoa wa Mbeya pia tumo. Tutajenga hubs hapo ya ubunifu maeneo ya SIDO hapo, na lengo la hizi hubs ni kuona hiki ambacho nyinyi mmekianzisha kwa watoto wadogo, hata sisi wizara tunakuja kuanzisha hivyo hivyo kwa ajili ya watoto wadogo mpaka wa vyuo vikuu. Lengo tunaendelea kutafuta wavumbuzi wa kutosha wajao. Kwa hiyo niwapongeze sana, na nitamwomba DG wa TEHAMA, wa tume ya TEHAMA, nitakuja naye kwa sababu kuna kazi moja tunakuja kuifanya hapo kwenye hilo jengo tunalojenga. Nitaomba nafasi yako, tutakutafuta muda ambao utapatikana na timu yako, tukutembelee naye, mbadilishane mawazo, hiki mnachokifanya na kile tunachoenda kukifanya sisi pale kama wizara kupitia tume ya TEHAMA, tuunganishe nguvu. Hawa watoto wadogo ambao mnawapa haya mafunzo wapate mwendelezo. Kama nyinyi mtakuwa mnatoa kwa muda mfupi, huenda pale wataongezewa muda. Kama mnatoa kwa muda mrefu, namna ambavyo mtaweza kushare, naamini tutafanya vizuri sana. Lakini pia kuwawezesha wajasiriamali na wabunifu ndani ya jumuiya ya Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya kwa kuwapatia elimu ya uanzishwaji na usimamizi wa biashara. Hongereni sana katika hili. Wengi huwa wanakuta wana karama ndani mwao, lakini afanyeje ajui, na asimamieje ili iwe endelevu pia anakosa elimu. Kwa hiyo niwapongeze sana MUST kwa kuweza kufanya haya. Lakini kutafuta na kusimamia masoko ya bidhaa na huduma wanazozitoa. Ninaamini kwa umoja wetu, nyinyi chuo, Wizara ya Kilimo, lakini wadau wa maendeleo kama dadangu Rehema, kwa umoja wetu tunaweza kusaidiana pamoja na Wizara ya Viwanda na Biashara, tunaweza kusaidiana kuhakikisha haya masoko ya bidhaa zetu za vijana wetu, na bidhaa nyingine ni kuwauza vijana wenyewe. Kama ameweza kuvumbua mashine, wakati nikiwa kule Wizara ya Maji niliwaona wamekuja kudisplay ile prepaid meter kusaidia wananchi Waweze kutunza maji yasipotee bure. Maana wakati fulani wazazi wanalalamika wanalipa bili kubwa, kumbe anamwacha msichana wa kazi nyumbani, yeye masaa 12 hayupo. Huku nyuma mwenzie akienda kuosha maji pale kwenye sinki, maji yanamwagika, we hajali. Anaosha tu vikombe viwili alivyokunywa chai na mtoto na kijiko kimoja, ndoo ya maji ya lita 20 imemwagika. Lakini kwa kupitia prepaid meter ni rahisi kufanya monitoring na kucontrol, kwa sababu ukijiona maji yanazidi kupotea sana, basi wanaweza wakaona kwamba wanatumia ile prepaid meter. Na niliona pale wizarani MUST mmekuwa mkitajwa sana, lakini vile vile kupitia hizi bunifu kwenye kusaidia upotevu wa maji, tunaweza pia sasa tukaingia kwenye soko la kuona tunatengeneza yale mabomba ambayo yana sense. Kama object iko pale itoe maji, akiondoka yule mtumia maji yakatike, maana wakati fulani watoto wanaacha mabomba yanamwaga maji na upotevu unakuwa mkubwa sana. Lakini ni utamaduni wa Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya kuandaa wiki ya maonyesho ya ubunifu, utafiti na ujasiriamali, na kwa mwaka huu kauli mbiu inagusa na kututaka tutumie utafiti na ubunifu katika kuongeza uzalishaji wa tija katika kilimo ambacho ni uti wa mgongo na uchumi wa taifa letu, kama ambavyo niliweza kuongea pale nyuma. Na kwa kupitia kilimo, ndugu zangu, kama mlimsikiliza vizuri dada Rehema, lakini na kama tunavyoiona jitihada ya Wizara ya Kilimo kwa serikali hii ya awamu ya sita, wameweza kuchochea vijana wengi kupata ajira kupitia kilimo, na tayari vijana wako mashambani. Inaitwa nini ile program BBT? Kuna kijana yoyote hapa aliweza kushiriki kwenye yale mafunzo ya BBT ya Mheshimiwa Bashe? Kama hamkufanikiwa, basi nyinyi malizeni vizuri masomo. Wakati mkimaliza mtakutana na mambo mazuri sana huko nje ambayo yanasimamiwa na Wizara ya Kilimo kwa serikali hii ya awamu inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini kwa mafunzo haya yanayoendeshwa na chuo chetu cha Sayansi na Teknolojia. Ni kweli huko kunakotolewa ajira rasmi, ajira ni chache. Kwa nini ajira ni chache? Ni upendo wa serikali kuanzisha sekondari kwenye kata zote nchini, wanafunzi wakaingia wote wanakwenda kusoma wakimaliza darasa la 7. Wakitoka hapo kuna sekondari tena za form 6 za serikali, wanafunzi wanakwenda kusoma kule kwa gharama nafuu. Matokeo yake tumekuwa ni taifa linalomiliki wasomi wengi. Kwa hiyo ajira rasmi zile za kuajiriwa kweli ni chache, lakini tayari Dr. Samia anaendelea kuona uwezekano wa kuziongeza na zinaendelea kutangazwa. Kwa hiyo wale wanaokamilisha masomo wakiingia kwenye Ajira Portal wanakutana kule na Secretariat ya Utumishi wanapata. Lakini maisha sio tu kuajiriwa, tumemsikia hapa dada Rehema, ni kujiongeza, ni kujituma. Kazi ni nyingi sana za kutupatia vipato na kuweza kuendesha maisha yetu. Kwa hiyo ni wasii sana, mnapoendelea na masomo, mnapoendelea kufunzwa hizi tafiti, kushirikishwa, lakini vile vile bunifu mbalimbali, jitumeni. Kile unachoona kinakujia kwenye akili, kitoe kwa mwalimu wako, kionyeshe kwenye matendo kama unatengeneza kitu chochote, ili uweze kujitengenezea nafasi ya kupata kazi ya kwako binafsi ama kupata kazi nje ya mipaka ya nchi yetu, kama ambavyo leo tumekuja kufunguliwa dunia hapa na dada Rehema. Si kutegemea ajira rasmi labda ya serikali au ya mashirika ya umma, lakini kazi za kutufanya tuweze kupata vipato vya kuendesha maisha yetu baada ya kusoma zipo nyingi sana. Na kama alivyoongea Rehema, elimu inalipa. Wewe sasa hivi ukifungua genge pale na diploma yako degree, namna ya kuhudumia mteja haiwezi kufanana na yule ambaye hajafikia level yako ya elimu. Kwa hiyo yote hayo yanahitaji elimu kuishika na kuona kwamba tunafaulu vizuri. Lakini vile vile baada ya hizi tafiti na tunapata hawa, karibuni sana, milango iko wazi. Mheshimiwa Jerry Silaa ni kaka Rahimu, Anasikiliza, anashaurika, anashauriana, tuweze kuona kwamba baada ya tafiti what next, nini kinafuata, kwa malengo ya kuona kwamba tafiti hizi tunazozifanya kila mwaka, tunakuwa na hii wiki na hizi bunifu mbalimbali, hawa vijana tunawaendelezaje? Hawa wakufunzi walioshiriki kwa namna moja ama nyingine, maana kuna wengine wanafanya mashine kubwa, ni wakufunzi wenyewe wanatengeneza hivyo vitu. Je, mwisho wake ni nini? Tunaagiza sana mashine kutoka nje ya nchi, lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais amesisitiza tutumie mashine zinazotengenezwa kwenye vyuo vyetu, na ndio maana kwa Wizara ya Maji hata zile prepaid meters hapa MUST, Arusha Tech, DIT wameweza kutumika. Kwa hiyo na hawa mnaowafundisha masuala ya robotics na vifaa vingine vyote vya kielektroniki ambavyo mnavitengeneza hapa, tokezeni, vitambulike, njooni wizara, kwenye wizara mbalimbali. Kama ni vifaa labda vya umwagiliaji wa pembejeo kwenye mashamba, mnaenda kubuni. Baada ya hii wiki kuisha, karibuni mumuone waziri mwenye dhamana Mheshimiwa Bashe Hussein anafikika, anashaurika na anapenda. Yeye mwenyewe ni mkulima, kwa hiyo anapenda, ili tuweze kuwasaidia wakulima wetu wa nchi hii kwa elimu na ujuzi ambao tunao sisi watu wa MUST. Jamii ya MUST mmekuwa mkifanya mambo mazuri, tafadhali sana msiishie tu kuendesha hii wiki. Baada ya hapa lazima tuwe na mwendelezo. Profesa Mruma, karibu, naweza nikawa balozi wako na daraja kuwafikia mawaziri wote kwa urahisi, kwa lengo la kuona kwamba tunakwenda kutumia vizuri hizi bunifu ambazo tunazifanya. Kama haitoshi, pia mradi huu wa HEET ambao Mheshimiwa Rais ameweza kusimamia na kuona unaleta tija, pia umesaidia katika kuongeza na kuboresha maabara za teknolojia za kilimo na majengo ya masomo. Ninawasihi watafiti na wabunifu kutoka Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya kushirikiana na uongozi ili kuhakikisha tunaitumia vyema fursa hii na kwa maendeleo ya chuo chetu na taifa letu kwa ujumla. Ndugu zangu, serikali inaendelea kusaidia ubiasharishaji wa matokeo ya tafiti na bunifu. Na mpaka sasa serikali kwa kushirikiana na Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH inaendelea kuandaa utekelezaji wa mwongozo wa kitaifa wa kampuni tanzu spin-off companies ili kurahisisha ubiasharishaji wa matokeo ya tafiti na bunifu vyuoni ikiwemo Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia. Ni kama nilivyotoka kuongea, lazima hizi tafiti na bunifu ifike mahali iwe ni biashara, zile end products zituongezee vipato, chuo kiexpand zaidi, muweze kuongeza majengo, muweze kuona gharama za uendeshaji zinakaa vizuri, wale wote ambao wako hapa chuoni waweze kufurahia mazingira ya kazi, na inawezekana kwa sababu nyinyi wenyewe ndio wataalamu. Ndugu zangu wanajumuiya ya Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya, changamoto na fursa huenda sambamba. Ukosefu wa fedha na ugumu wa usimamizi wa hakimiliki za kiakili tunaufahamu, lakini naamini kwa kuongeza ushirikiano na sekta mbalimbali ikiwemo ya viwanda, vyuo vikuu vitaweza kubadili changamoto hizi kuwa fursa za maendeleo. Wito wangu ni kuwa ni muhimu kutambua mafanikio ya serikali chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Miradi kama HEET ni uwekezaji wa muda mrefu na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kimetengeneza serikali kwa ajili ya mustakabali wa taifa letu kwa ujumla. Naomba tushirikiane kuhakikisha kwamba mafanikio haya yanaendelea. Tuwekeze katika mustakabali wetu na kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi, mtafiti, mbunifu, mwanajamii, mkufunzi na kiongozi wa jamii hii ana nafasi ya kufanikiwa. Naamini nimejitahidi kuongea kadiri Mungu ameniwezesha na nimeweza kugusia yale ambayo Tukiweza kuyatekeleza yatatuvusha mmoja mmoja, lakini mwisho wa siku kama jamii ya Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dr. Samia oye! Elimu oye! Wabunifu oye! Watafiti oye! Wataalamu oye! Wajumbe oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza. Sasa nimefungua rasmi wiki ya tafiti na ubunifu 2024. Asanteni sana.